Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja, na lengo ni kujuzana katika yale mazuri ambayo tuko nayo tushare pamoja nawe kama hali na ilivyo ada na kawaida ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Anapopata jambo bora kwa ajili ya watu, basi haraka zaidi huwafikishia na kutaka na wao wawe ni wa kwanza kupata katika hizo kheri na yale mazuri. Bila shaka tuko naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka tutakwenda kuungana naye muda mfupi tu, na kisha tutakwenda kujua je, leo analo jambo lipi, na haswa katika sala zima la zawadi. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, neema juu ya neema, alhamdulillah.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, tayari tumeshatoka kuipata salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo nitakuwa na swali dogo kabisa na kwa ufupi kabisa tutakwenda kwa haraka haraka kwa namna ambavyo muda wetu unavyotukimbia kweli kweli. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Yalla, tumefanya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam masiku machache yaliyopita, na tukaona mpaka sasa orodha na ripoti ni kubwa mno ambayo inaeleza mafanikio ni makubwa sana.
Yalla. Alayhim assalatu wassalam. Ya salam. Sahih. Sana. Sahih.
Na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kama kawaida yako ni ofa gani ambayo umeiandaa kwa kila ambaye tulioshiriki naye katika dua ya Nabii Suleimani, na haswa ukizingatia wale ambao waliotekeleza zile taratibu zote za kuzisajili katika dua ya Nabii Suleiman?
Tayib. Naam.
Na je, watu ambao hawajapata fursa ya kushiriki katika dua ile ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi wasalam, je, wanaweza kuwa na fursa kuipata nafasi hii kwa mara nyingine?
Sahih kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kwanza mimi bila shaka namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na jopo langu kwa ujumla, kwa sababu baada ya kufanya dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam mnamo tarehe 5 ya mwezi huu wa 12, na dua hii ikawa na mwendelezo mahala mtu alipo ambapo alishiriki pamoja nasi, basi aendelee kuisikiliza na kuwekania takriban katika masiku yasiyopungua 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Alhamdulillah, watu wengi katika wale ambao tumeshiriki nao kila kukicha wamekuwa wakinipigia simu, wengine wakinitumia ujumbe wakisema alhamdulillah, naona hatua zinavyokwenda upande wangu ni nzuri, mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Mashallah. Rabbil alamin.
Yupo ndugu yangu katika ardhi ya Marekani.
Naam.
Yeye sasa baada ya kuona tu khatawati zake, alhamdulillah, kuna watu wana mioyo bana, ile bana akaona jambo la kufanya na mimi nionyeshe shukrani zangu, kanipigia simu, shekhe, mambo yangu alhamdulillah, namshukuru Allah, yanaonekana kuwa mazuri, na bila shaka mimi napenda sana niwe ni mtu ambaye natoa sadaka yangu na zawadi yangu mapema.
Naam.
Alhamdulillah, nimepokea kitu fulani, siri yangu na timu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala.
Sasa bila shaka tumeandaa dua maalum al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Naam.
Hii ni dua shukri li duai Suleiman ibn Daud alayhim assalatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
Ni dua maalum sana kwa ajili ya kumshukuru Allah kwa kutuonyesha majibu yaliyo mazuri kwa ndugu zangu wote wale ambao tulishiriki nao katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhim assalatu wassalam, wakiwa katika nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali katika ardhi hii.
Naam.
Dua hii tunakusudia kuifanya insha Allah mnamo tarehe 23, na hii itakwenda kufanyika pale katika mji wa Zanzibar, lakini katika sehemu au katika ukumbi ambao unaitwa ukumbi wa Handhar, na hii inakwenda kufanyika pale Bububu Skuli insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hivyo ewe ndugu yangu ambaye ulio katika ardhi ya mbali kabisa, lakini kadhalika ulitekeleza vigezo vyote katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, fahamu sasa tunakwenda kufanya dua ushukri, ili pale ambapo Mwenyezi Mungu alipokuonyesha mazuri yazidi maradufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Kama hilo alitosha al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hapa kuna mafuta haya ni maalum sana kwa yule ambaye aliyoshiriki nasi katika dua ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Mafuta haya yana taqatu Sulaimania, yana energy na magnetic ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Naam. Alayhi salatu wassalam.
Haya ni mafuta ya ndege maalum sana ambaye anaitwa Malaku Tuyur, yani mfalme wa ndege wote biidhnillah.
Allahu akbar. Ndege.
Naye si mwingine ni ndege anaitwa Hudhud. Hudhud ambaye bila shaka ndiyo ambaye aliyepeleka ujumbe kwa Mtume Suleiman bin Daudi alipotembelea katika ardhi ya Sabai, kwa maana Yemen ya sasa. Haya ni mafuta maalum sana yatokanayo na ndege huyu. Lakini al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, kuna maajabu makubwa kwa ndege huyu.
Naam.
Ndege huyu ana kitu kinachoitwa hajarul almas, yani ana jiwe lenye uzani na uzito na thamani ya madini ya almasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Almasi. Allahu akbar.
Hili jiwe lina mambo makubwa sana ambayo huwa linafanyika, anafanya ndege huyu. Sasa haya ni mafuta yake. Hii ni ofa maalum kwa ndugu zetu ambao wao walishiriki nasi katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Naam.
Hii biidhnillah kwa wale ambao walitekeleza mambo yote, tunawaambia ni yeye kuweza kufanya utaratibu wa kupatikana gharama ya usafirishaji ya DHL ili tumtumie mafuta haya bure kabisa bila ya gharama hapo katika nchi ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Cha msingi ni ile gharama ya usafirishaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Usafirishaji.
Lakini haya mafuta kwa kuwa yana taqatu Sulaimania, yana energy au magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, yana matendo mengi sana haya mafuta yanafanya.
Naam.
Na hasa ukibaini kwamba tayari umeshafanyiwa dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, subhanallah, hapa ndipo pale penye raha ya hali ya juu. Nataka niseme kidogo fawaid zaiti lhudhudi, miongoni mwa faida za mafuta yatokanayo na malaku tuyur, kwa maana mfalme wa ndege wote ambaye anaitwa nani?
Hud
Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa miongoni mwa faida zake nataja chache tu, lakini ana faida nyingi, na nafikiri katika baadhi ya vipindi tutagusa baadhi ya faida zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Moja, yustakhdamu lijilbi alatifi, lau kama mtu atachukua mafuta haya na akayapaka vizuri kabisa katika mwili wake, hii itamtengenezea magnetic ya kuwa ni mtu anayependwa, lakini ni mtu anayesikilizwa, lakini ni mtu anayejaliwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Haya ni mafuta ghali sana, nadra sana kupatikana kwake, mafuta ya Hudhud.
Hud Hud.
Ukisema uyanunue haya, kichupa hiki kimoja kinaweza kagharimu takriban $100 hiki kichupa.
Wallahi. Naam.
Lakini kwa wale ambao tuloshiriki nao biidhnillah katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud, hii ni ofa yao, wao watapata bure kabisa bila ya gharama ya hali ya aina yote.
Bure.
Cha msingi ni wao watekeleze namna ya yani ile gharama ya usafirishaji, ili tuwasafirishie na wao wakaone magnetic yalivyo katika mafuta haya. Wallahi ni ajab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wayustakhdamu lirizqi walhaiba, kadhalika vile vile mafuta haya na magnetic ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, hivyo hutengeneza sana mvuto katika njia za Utafutaji na riziki za mtu, ambapo yeye anafanya kazi ili Allah amfanyie wepesi katika riziki zake, kwa kuwa yana magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Naam.
Ni mujarabu sana kwako ndugu yangu, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kutengeneza mvuto, kwa maana kuwa katika hali iliyokuwa bora, wa tardi sharri wa nukhas, lakini kadhalika na yanafukuza shari za aina mbalimbali na manuksi na mikosi ya hali ya aina mbalimbali.
Naam.
Magnetic ya Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam inapatikana katika Zaitul Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Hud Hud Hud.
Kuna mambo mengi sana. Kuna wale watu wana bai'u wa shara, yani wanafanya biashara lakini biashara hazitoki, hazinunuliwi. Basi Zaitul Alhudhud yana magnetic ya ajabu sana kufanya biashara zako ziwe imara, ziwe kubwa, ziwe zinatoka, basi na mambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Haya ni machache katika mengi ambayo Zaitul Hudhud inafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Uliniuliza swali na mimi nalijibu kwa kumalizia.
Naam.
Je, wale ambao hawakupata fursa ya kushiriki nasi katika dua ya Suleiman bin Daudi kwa kuwa hawakutekeleza vigezo vilivyohitajika, je, fursa wanayo?
Naam.
Natoa majibu, fursa hii ipo hivi sasa. Kwa hiyo usichelewe chelewe tena biidhnillah, ingia katika orodha ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii leo ni tarehe ngapi al-akhir?
Leo ni tarehe 10.
15.
Naam.
Insha Allah, kwa kuwa leo ni tarehe 15, basi dua inakwenda kufanyika tarehe 23 katika jiji, katika nchi ya Zanzibar, lakini katika jiji, katika maeneo ya Bububu School, katika ukumbi wa Handhar biidhnillah. Hivyo tekeleza nawe hii leo biidhnillah, ili uingie katika orodha kama wanavyofurahia ndugu zako na jamaa zako, nao utakuwa katika hali iliyokuwa bora. Lakini wale ambao walipata fursa ya kushiriki pamoja nasi, tunawaambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tekelezeni yani ile gharama ya usafirishaji. Wewe tutakusafirishia bure kabisa bila gharama ya aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ofa maalum kwa ajili yako, changamkia fursa, kheri iko mbele yetu biidhnillahi lkarim.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, tumeona kwamba watu ambao tulioshiriki nao wao watapata mafuta haya ya Hudhud ikiwa ni bure kabisa, isipokuwa watagharamia usafirishaji.
Sahih. Sahih. Sahih.
Kuna watu ambao wao watahitaji tu mafuta haya lakini hawakujisajili pamoja nasi.
Naam. Sahih.
Hawa nao vipi?
Hawa ndo wajiandae kupata $100 kwa kichupa kimoja hiki, kwa sababu ni ghali sana na ni nadra mno mafuta haya kuyapata.
Tayib.
Wewe unajua namna ambavyo unavyoweza kufanya ule utaratibu mpaka tukawapata wale ndege na mpaka tukatengeneza mfumo wa kupatikana kwa mafuta.
Naam.
Unajua zile taratibu tulizozipitia.
Hatua zake. Naam.
Yaani hiyo $100 yenyewe hapo, kama tutakuwa tumepata faida sana, labda tutakuwa tumepata shilingi 25,000 tu katika $100.
Naam.
Tutakuwa tumepata labda yani faida ya dola 15 hivi, 10, 15 hivi, itakuwa hivyo.
10 tu.
Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fanya yani hivi ndivyo jinsi ilivyo. Anataka mafuta tu, ajue kichupa kitagharimu $100.
$100.
Ndivyo ilivyo. Na ni mafuta halisi kabisa, yaliyo safi kabisa, hayajachanganywa na kitu chengine chochote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chochote.
Na ukichukua kidogo kaweka katika ulimi, kama una sihri, basi sihri inavutwa ile, yani utatapika masihri, vitu vya ajabu ajabu, mwili utabaki safi, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umeyaona haya ndiyo mafuta ya Hudhud ambayo bila shaka yana uwezo mzuri sana, power bora kabisa ya kushambulia masala ya uchawi, kadhalika kufungua masala mazima ya riziki, kazi, bila kusahau pia haya mafuta yanatengeneza na kuvuta watu kuwa na mali nyingi. Vipi unaweza kupata hivyo? Basi bila shaka tuwasiliana nasi kwa haraka zaidi ili uweze kupewa taratibu namna gani wawe kuweza mafuta haya kukufikia, haswa we ambaye uliojisajili pamoja nasi na wewe ambaye hujajisajili pamoja nasi, basi fursa ndio hii. Pata mafuta haya ya Zaitul Hudhud ambayo bila shaka ni yenye mvuto wa hali ya ajabu kabisa. Nikwambie, nikuage na nikualike kwa endelea kuwa nasi ili uweze kupata uchambuzi uliokuwa bora kabisa wa mafuta haya ya Hudhud katika vipindi vyetu vijavyo. Hivyo nikuage nikwambie, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.